Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika channel yetu hii ya Mwalimu Zakaria. Nikukaribisha ili upate kusikiliza pamoja nasi somo jingine. Somo letu la leo nitapenda sana uwe makini sana ili upate kulisikiliza. Ni swali linalouliza, kwa nini unastahili kufanikiwa? Kwa nini unastahili kufanikiwa? Zipo sababu ambazo zinatuonyesha kwamba sote tunastahili kufanikiwa. Sababu ya kwanza, unastahili kufanikiwa kwa sababu mafanikio ni haki ya wote. Watu wengi huzani kwamba mafanikio ni jambo la watu fulani ambao walikuwa pengine katika familia za matajiri, ambao pengine walikuwa katika familia za watu wenye elimu. Lakini nitakukumbusha kwamba wote waliofanikiwa, baadhi yao walitoka katika familia tajiri ndio, lakini wengi katika wote waliofanikiwa walitoka katika familia maskini. Lakini kupitia nguvu zao, kupitia uwezo wa Mungu walifanya nini? Walifanikiwa. Unajua kuna dhana katika Ukristo, kuna Wakristo ambao wanauelewa finyu sana, wanaosema kwamba mbingu sio ya kila mtu. Lakini nitakushangaza kwamba katika Biblia, Timotheo wa kwanza sura yake ya 2 na andiko la 3 na lile la 4, Biblia inasema kwamba Mungu hataki mmoja wetu hata apotee, lakini anataka kwamba watu wote wafanye nini? Waokoke. Hivyo kwamba kuokoka ni haki ya wote, kumbe na kufanikiwa ni haki ya ngapi? Ya watu wote. Inategemea ni nguvu gani uliyoitumikia ili upate kufanikiwa. Lakini inawezekana ukafa uko maskini. Hii si kusema kwamba Mungu amekulaani. Lakini mafanikio ni haki ya wote. Ndiyo sababu ya kwanza ya kuonyesha kwamba sote tunastahili kufanya nini? Kufanikiwa. Na unapogundua kwamba mafanikio ni haki ya wote, zingatia vitu vya kujiuliza. Zingatia vitu vya kujiuliza. Hakikisha kitu cha kwanza, hakikisha kwamba unajua uendako. Yaani nitasema ninajua niendako. Hivyo ikiwa ninajua niendako, nitatumia nguvu zote, nitatafuta elimu yote inayohitajika ili nipate kufikia mahali ambapo niendako. Nitahitaji information zote zinazohitajika ili nipate kufikia pale ninakoelekea. Kitu cha pili, nitakubali kwamba mimi ni mtu ambaye nitafanya mambo makubwa. Hivyo sitajichukua kama mtu wa kawaida kawaida. Unajua watu wengine wanajichukua kama watu wa kawaida, hawajui kwamba wao ni makuhani wa kifalme. Ndio maana utakutana watu wengine wanakula barabarani, wafalme. Kama Biblia katika Ukristo inawaita Wakristo kwamba ni wafalme, makuhani wa kifalme. Hivi umewahi kumuona mfalme akifanya sherehe barabarani? Anakula barabarani, anakula mua barabarani, anakula maandazi barabarani, anatafuna karanga barabarani. Yaani sijui wanajichukulia thamani gani. Gundua kwamba thamani yako ni zaidi ya pengine ya jinsi unavyofikiria. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho utazingatia ni kwamba ninajua niendako. Kitu cha pili, mimi sio mtu wa kawaida. Lakini kitu cha tatu ambacho kitatuonesha kwamba mafanikio ni haki ya wote, wakati unaposema hivi, sitasema siwezi kabla sijapima. Narudia, sitasema siwezi kabla sijapima. Unajua watu wengi leo wanashindwa kwa sababu hawajawahi kupima. Mipango mizuri wanayo, mawazo mazuri wanayo, na ukiwasikia wanapoongea utasema hivi, huyu jamaa ana mawazo kweli? Lakini unapoangalia katika maisha yake vile alivyovitekeleza, sufuri. Hajawahi kutekeleza hata kimoja katika yale anayoyaongea. Hivyo basi usiseme hauwezi kabla haujapima. Unapokuwa umepima utakuwa umefanya hatua moja. Na kumbuka nikwambie kitu. Waandishi wanasema kwamba mambo sio magumu kwa sababu tunaogopa kupima. Hapana. Mambo ni magumu kwa sababu hatujapima. Na hivyo wengine tunashindwa kwa sababu tunaogopa kuanza, na ndiyo maana tunashindwa. Na kama isemekanavyo ni kwamba kitu chenye cha kiogopa ni woga. Yaani kama kuna vitu ambavyo unavyostahili kuviogopa ni woga. Ogopa oga. Ogopa oga. Usiogope, we pima. Usiseme siwezi kabla sijapima. Hivyo mle ndani utakuwa unajenga tabia ya kujua kwamba mafanikio ni haki ya wote. Kitu kingine cha aina ambacho ukizingatia ambacho kitakuonyesha kwamba mafanikio ni haki ya wote, usipoteze fursa. Unajua watu wengine wanapenda pesa sana. Unapoitwa Una kipaji fulani na unaitwa, pengine umepewa fursa ya kuonesha kipaji chako, unataka ulipwe siku ile ile. Unajua wakati mwingine inaomba kufanya kwanza bure, unafanya bure ili baadaye siku nyingine watakuhitaji. Na kadiri unapofanya bure, kadiri unavyofanya bure, unaalikwa sehemu nyingi, unaalikwa sehemu nyingi na una kazi nyingi. Alafu siku nyingine utakapoalikwa unasema tafadhali, siku hizi situmiki tena bure, nimeanza kulipwa, pengine kama itakuwa hata kwa gharama ndogo, lakini nihakikishe kama nilipewa kitu fulani kwa kazi yangu niliyoifanya. Kwa hiyo hakikisha kwanza kama unafanya bure. Baada ya kufanya kazi nyingi bure, siku zijazo utafanya nini? Utalipwa. Kwa hiyo usipoteze fursa yoyote, fursa yoyote, hata kama ikiwa ndogo. Usiseme hauna muda. Ikiwa umeshagundua kipaji chako na umeona kwamba hii ni fursa ya kutumia talanta yangu, hii ni fursa ya kutumia kipaji changu, usiseme kwamba siwezi. Wewe nenda ufanye, usipoteze fursa. Kwa hiyo sema moyoni mwako, sitapoteza fursa, sitakuwa naoga. Nakumbuka katika Biblia Joshua sura yake ya kwanza mstari wa 5, Mungu anamwambia Joshua, nenda, sitakupungukia kwa kitu chochote. Kwa hiyo fursa ijapo, we nenda, Mungu hatakupungukia. Fursa ijapo ya kuwahubiri watu, nenda uwahubiri. Fursa ya kufanya mema inapofika, nenda ufanye. Fursa ya kuwatembelea wagonjwa hospitalini, we nenda ufanye. Kwa hiyo usipoteze fursa. Kitu cha tano, sitajisema vibaya mbele za watu. Unajua kila mtu anajua kile ambacho hawezi weza kufanya, na dhamiri zinakushuhudia kwamba kitu hiki siwezi na hiki ninaweza. Sasa vile ambavyo hauwezi, usiwe mtu wa kujiongelea vibaya mbele za wengine, kwa sababu unapojiongelea vibaya mbele za watu wengine unawapatia mtazamo finyu wa uwezo wako ulio nao. Hivyo ikiwa watakuhitaji, hawatakuhitaji tena. Ijapo katika yale yote ambayo wewe hauwezi, fanya jitihada zote ziwezekanavyo usome. Kama ni elimu ambayo umeikosa, fanya jitihada zote, ujipe muda. Kama ni muda ambao umeukosa, jiulize ni nini ambacho umekikosa katika vile ambavyo hauwezi weza kuvifanya. Kwa hivyo unapofanya hivi, utakuwa umejijengea uwezo wa kuaminika, utakuwa umejifanyia uwezo wa kufanya mambo makubwa sana katika ulimwengu huu. Hivyo gundua kwamba mafanikio ni haki ya wote, na kila mtu anayo fursa ya kufanikiwa, na kila mtu anao uwezo wa kufanikiwa. Hivyo mafanikio pia ni haki yako. Unahitaji kujenga nyumba nzuri, ni haki yako. Unahitaji kununua gari zuri, ni haki yako, na unaweza. Unahitaji kufanya kazi kubwa ambayo itakayoushangaza ulimwengu, unaweza, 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 unaweza. Unahitaji kwenda kuwahubiri watu, unaweza. Kumbuka, hata kama hauna uwezo wa kuhubiri, una kipaji kingine. Kuna habari za mama mmoja ambaye aliwahubiri watu wengi kupitia kipaji chake cha kutengeneza mkate. Kipaji tu cha kutengeneza mkate, mkate uliokuwa ukitengenezwa muda wa wiki nzima, alafu siku ya Sabato ulipotafutwa ulikosekana. Watoto wakamuuzi baba, wakasema, baba, tunahitaji mkate wa yule mama. Baba akajibu, yule mama hatengenezi mkate siku ya Sabato. Hatengenezi mkate siku ya Sabato. Hivi Sabato ni nini? Katika kutafuta kujua Sabato ni nini, baba, watoto, majirani, mpaka na padiri ambaye alikuwa baba askofu ambaye alikuwa anasimamia kanisa, wote wakabatizwa kwa sababu tu ya nini? Ya kipaji cha kutengeneza nini? Cha kutengeneza mkate. Hivyo usipoteze fursa, fanya vizuri, tengeneza. Hata kama unahitaji pesa, tengeneza, tengeneza vizuri. Asante, umetoka kusikiliza somo ambalo linalosema mafanikio ni haki ya wote. Ikiwa umepata maswali fulani fulani, tuandikie, tia comment na utuandikie kwenye page yetu ya Mwalimu Zakaria kwenye Facebook. Ukitaka kwenda hata kwenye Instagram utufollow, tuko pale, andika Mwalimu Zakaria. Na ukitaka kutembelea account yetu ya Facebook, andika Zakaria Biyumanine, tuandikie ujumbe mfupi, tia namba yako ili tupate kuadi kwenye group yetu ya nini, ya WhatsApp. Barikiwa.